Yes, my good people. Hello family. Hello, good morning, good evening, good night. Kwa watu ambao wananiona kwa mida tofauti tofauti. As you already know, it's your boy Biko Maxwell Omari. Na niko hapa kwa ajili ya kuwapatia update guys, jinsi na ambavyo maneno inaendelea. So guys, kuna watu na ambao walikuwa wanauliza ati boss ameenda wapi, boss ameuliwa, mzee ameuliwa, ni nini? Leo niko hapa kwa ajili ya kuwapatia mwelekeo jinsi na ambavyo mambo imefanyika. Jumuika nami, asante. Now guys, so kama bado hujasubscribe kwa hii channel, subscribe, subscribe, subscribe. Tufike 2K subscribers guys. Thank you for the 1000 subscribers, but tuendelee to keep on with that spirit tufike 2000 subscribers. Now guys, you know what have just happened today? Mambo imechemka. Mambo imechemka. Mzee hajakufa na boss hajakufa. Boss alitolewa mbio, boss alitoka Siaka akamurife kwa sababu aliona mzae amekuwa kichwa mbaya. Mzae ako hapo na anataka kummaliza, kummalo. Sasa guys, my good people, wenye mnajua juzi tuliacha kama yule kijana mpuuzi, kijana ule amefanya nini? Ameshikanisha, amegonganisha boss na mzee. Amegonganisha kichwa ni kama kondoo mbili pu. Na huyo kijana akabaki. Sasa yeye ndiye alikuwa anajiita the new boss in town. Leo hii boss ameweza kupatana na dereva wake. Na dereva yule amemuelezea boss kila kitu, mambo venye inaendelea. Na boss hajafurahia. Kwa nini? Boss hajafurahia kwa sababu kwanza kijana yule amechukua mali yake, mali ya boss. Container za boss zilikuwa zimebeba watoto, tumesikia yule kijana amechukua. But we shan't rest, we shall not rest until tuhakikishe tumepata au hiyo container imepelekwa wapi. Walikuwa wanasema tu ma container, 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 tuko tunajua ni nini iko pale. Leo hii ndio tumejua ile container ilikuwa na madawa za kulevya pamoja na watoto walikuwa wanasafirishwa. This is just an update. And then huyo kijana, huyo dereva pia, si unajua dereva ni mshamba. Yeye anaulizwa kuhusu boss, yeye anasema boss wa Nairobi. Sasa imebidi ametoka tena mbio. And ukidhani ati ya kwanza mambo imetulia, mambo bado haijatulia. Mambo bado haijatulia. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini mambo bado haijatulia? Kwa sababu mzee Amoss almaarufu mzee Amoss, mzee wa rungu, mzee wa kutembea na rungu kubwa, ameleta new character in the game. Mzee ametafuta usaidizi, ambapo mzee Amoss ameanza pia kutengeneza kikundi chake waweze kupambana. Sasa hivi pia yule kijana na ambaye alikuwa ametorokeshwa, pia yeye sasa hivi ametafuta nini? Kikundi chake. Vikundi viko vingapi? Vitatu. Hao watu wanawindana, ambapo sai guys is a very big risk. Hatujui competition, unajua sai kuna competition kwa business. Kuna competition kwa business. Na okay guys, naona ni kama mambo inaenda kuharibika, so tutapatana guys, tutapatana guys. Guys, till next time. Guys, till next time, till next time guys. Naona ni kama mzee amefika hapa.
Wewe unajua ni nani unaongea kumuhusu?
Eh?
Huyu ni mzee Simeon.
Eh?
Huyu ni mzee Simeon, unamwelewa?
Eh? Eh? Nimekuelewa mzee.
Usije ukaniharibia eh?
Ni sawa, ni sawa.
Usije ukaharibu biashara yangu.
Ni sawa mzee Simeon. Ni sawa.
Mzee Amoss alienda.
Ni sawa mzee Simeon.
Huyu ni mzee Simeon.
Haya, ni sawa.
Kwa hivyo usiniharibie biashara. Ama niende na shingo yako saa hii.
Hapana, hapana mzee Simeon.
Kugonga.
Ni sawa.
Nafikiria na kuogopa.
Hapana.
Ati wewe ni nani kwangu?
Mzee usikasirike. Mimi hapa niko hapa kwa kusaidia.
Naweza kukutusi.
Hapana, haribu biashara yangu bwana.
Mzee, niko hapa kukusaidia.
Uko hapa kunisaidia na nini Amos? Kwa nini?
Mzee,
Mimi ni mzee Simeon.
sawa mzee Simeon, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Pana leta ujinga. Ala.
Ni sawa mzee Simeon.
Unaharibu jina yangu.
Sawa mzee Simeon, mi niko pande yako.
Bado unaongea, bado unarusha mdomo.
Nilikuwa tunakwambia pia mi niko pande yako.
Nye, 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 nye. Punguza hiyo bakuli yako.
Ni sawa. Asante.
Kusikia tena ukiongea mzee Amos hapo uone.
Pole mzee Simeon. Ni sawa. Guys, karibu nirambe kidogo hapo. Nikaangalie leo. Oh, ameenda guys. Ameenda. So it means that tumeanza kuelewana, tuko in good hands. Tuko in good hands. Lakini lazima tujue ni nini itaendelea. So guys, kama unataka tukaweze kumsaidia mzee Simeon, amesema tumuite mzee Simeon. Mzee Musa alikufa kitambo, sasa hivi anajulikana kama mzee Simeon. So guys, we don't know what should we do. Sijui niingilie katikati ya hii vita nimsaidie mzee Simeon hata after ile siku karibu aniue, ama ni mind my own business. So guys, leo pale kwa comment section, to just tell me what you want me to do. Just tell me what you want me to do, ndio tujue venye kutaenda. Na kama bado hujasubscribe, please subscribe. Na wacha tuombe tukimaliza, kwa sababu guys, ukiona nimepatana na mzee Simeon na kaniacha hivyo ni favor. Acha tuombe tukifunga. Lord Jesus, Mungu mwenye nguvu, tumekuja mbele zako, mfalme wa falme. Yesu, wewe unaweza. Tunajikabidhi mkononi mwako siku hii Baba, ukaweze kutuhurumia, ukaweze kutuongoza, ukaweze kutusamehe. Najua sisi ni wenye dhambi na tunahitaji rehema zako, mfalme mwenye nguvu. Yesu, nawakabidhi watazamaji hawa wangu mikononi mwako Baba, ukaweze kuwapa uhai, ukaweze kuwapa nguvu, ukawapa afya njema Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu na ambaye unaweza. Yesu, unaona tuko katika kipindi mgumu sana Baba, lakini wewe ndiye na ambaye unaweza, Mungu mwenye nguvu. Wewe tu ndiye na ambaye unaweza Baba kuturekebisha, kutujengea, kututengenezea na kutufichulia yale na ambayo muovu shetani ameyaficha katika maisha yetu. Yesu, wewe unaweza, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, ndipo sasa tunakabidhi hapa. Yesu, tunajua kwamba kuna wale na ambao wamekosa imani, tunajua kwamba kuna wale na ambao imani yao imeenda chini, lakini Mungu wewe tu, Mungu na ambaye uliyeumba mbingu pamoja na nchi, hakuna kile na ambacho usichokiweza wewe. Baba, na wakabidhi watazamaji mbele zako Baba, wasiokuwa na nguvu Baba ukaweze kuwapa nguvu, wasiokuwa na imani Yesu ukaweze kuinua imani yao, wale na ambao wanaishi kwamba wamechoka Yesu Baba ukaweze kuwatia nguvu, wale na ambao wanahitaji ndoa Baba ukaweze kuwapa ndoa, wanaohitaji watoto Yesu ukaweze kuwabariki na watoto Baba. Wewe tu ndiye ambaye na unajua kuna wale na ambao wanahitaji financial breakthrough, Yesu ukaweze kuwaonekania Baba, ukaweze kuwapatia financial breakthrough. Kuna wale na ambao deni zao watu waliwakopa deni na bado hawajawarudishia. Yesu, wewe tu ndiye na ambaye unaweza kuingilia kati, mfalme wa amani. Baba, ingilia katikati ya jambo hilo, Mungu mwenye nguvu, ukaweze kutuzingira na damu yako Baba. Namkabidhi hata mzee Simeon mkononi mwako Yesu. Tumeona ya kwamba anaifanya kazi kwa ajili yako Yesu, ukaweze kumtia nguvu, ukaweze kumzingira, ukaweze kumpa mwelekeo, Mungu mwenye nguvu, ukaweze tu kujidhihirisha kwamba wewe ni Mungu na ambaye unaweza Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, na mkabidhi Chisaka pamoja na Ibra na watu wote na ambao wako katika shughuli hii ya kutafuta na kurescue watoto na ambao wametekwa nyara, watu na ambao wametekwa nyara. Yesu, ukaweze kuwafunika na damu yako, ukaweze kuwapatia nguvu. In the mighty name of Jesus I do pray, trusting and believing. Amen. So guys, wacha nione kama ni alafu nikuje twende. Leo niko peke yangu. Tulikuwa tumeenda kuseti hidden cameras na kutoa zenye tulikuwa tumeseti. So bado tuko kwa harakati, but guys don't worry. Eh? Don't worry guys. Sisi tuko hapa kuwapatia uondo. Tuko hapa kuwapatia uondo. So till next time. Kama huja subscribe, just 1 minute. Subscribe, share and like the video. Pia nimeuliza swali. So kama mnataka tukaweze kusaidiana na mzee Amos, just hapo kwa comment tuambie wenye wewe unaona tufanyaje, kwa sababu saa hii ni mwana at least anaweza kanielewa, tunaweza tukapatana on the same page.
Na amesema tukilikuwa amenirekebisha nimuite mzee Simeon, nisimuite mzee Amos. So hiyo inamaanisha at least we are in a good place. We are at a good start. So till next time guys, bye. Cameraman, kata hiyo kitu. Acha nikate.